Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo, na nataka nichukue nafasi hii nikamshukuru Mungu kwa sababu ya kunikubalisha nikaweze kuwa hapa na ili nikaweze kukuletea neno la Bwana wakati kama huu na majira kama haya, na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki, ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni mwema. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo sitaki nikaweze kuchukua muda wako mwingi, mpenzi mtazamaji, mpendwa, popote pale ulipo, nimeokoka na mpenda Yesu. Siku ya leo nataka tukaweze kuangalia neno ambalo Bwana ameliweka kwangu kwa mzigo sana, na ningependa tukaweze kuangalia dhambi ya kiburi, the pride, kwa sababu ni dhambi ambayo Mungu haipendi. Hata kama hakuna dhambi nzuri, lakini pride, kiburi, ni kitu ambacho huwa kinamuudhi Mungu na huwa kinamfanya Mungu akaweze kukasirika. Na kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wamejipata kwa shida na maisha yao yakabadilika na maisha yao yakaharibika, na wasielewe ni kitu gani ambacho kimefanyika. Lakini ninaamini ya kwamba unapokuwa unatazama hii video, hauitazami kwa sababu ya makosa. Unaitazama kwa sababu Mungu amekupa nafasi hiyo ukaitazame hii video. Pengine uko katika hali hiyo, uliingiwa na roho ya kiburi, uliingiwa na pride, uliingiwa, hiyo roho ilikuingia na mambo yameanza kuharibika. Na kama haija kuingia, basi nisikize ili usijipate mahali watu wengine wamejipata kwa sababu ya pride. Na nitakusomea maandiko na tuangalie mifano miwili ama mitatu kulingana na vile Bwana atakavyonisaidia, watu ambao waliinuliwa na Mungu na roho ya kiburi ikawaingia, na roho ya kiburi ilipowaingia maisha yao yakabadilika na wakamalizia vile ambavyo hawakupenda kumalizia. Na ningependa tukaweze kujiuliza, kiburi ni nini? What is pride? Kiburi huwa kinatoka wapi? Kiburi kinaanza wakati mtu amemwacha Mungu na akaondokea Mungu na akaona sasa anaweza akafanya mambo kivyake. Hapo ndipo kiburi huwa kinaingia. Kiburi ni wakati mwanadamu amemwacha Mungu aliyemsaidia kule, kwa sababu watu wengi hatukustahili kuwa vile tulivyo, ni neema ya Mungu. Watu wengi hatukustahili kuwa vile tulivyo siku ya leo, lakini ni kwa neema ya Mungu. Sasa inafika mahali neema hiyo tunaitupilia chini, tunaingiwa na pepo ya kusahau, roho ya kusahau. Na hapo sasa ikifika hapo, unasahau mahali Mungu alikutoa. Sasa unaona ya kwamba unaweza sasa ukafanya mambo kivyako. So unawachana na njia za Mungu na unamuondokea Mungu, unawacha njia zake kabisa, unajisimamia na ufahamu wa yale mambo ambayo unayajua na yale umefanya. Lakini tunasahau ya kwamba tumeyafanya kwa sababu ya mkono wa Mungu. Tunayafanya kwa sababu tumesaidiwa na mkono wa Mungu. Na kwa hiyo tukisahau hivyo, kiburi kinaingia. Kiburi kina hatari zake. Na acha tukaweze kuanza na maandiko ambayo yako katika kitabu cha Mithali ambayo ni Proverbs 16, na tutasoma mstari wa 18. Kiburi hutangulia uangamivu. Huyo ni mtu ambaye alijawa na hekima ya Mungu Aliyeandika maneno haya, kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye hutakabari hutangulia maanguko. Hilo ni neno la Mungu. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Kiburi hutangulia uangamivu. Kiburi hutangulia mwanguko. Ni neno la Mungu hilo. Kiburi huwa kinatangulia mwanguko. Sababu kiburi kinapomwingia mtu, anaanza kujiona ni yeye, mahali amefika ni yeye, umbali amekuja ni yeye. Anasahau mahali Mungu alimuokota, anasahau mahali Mungu alimtoa, anasahau mkono wa Mungu ulihusika. Kiburi kinaingia. Sasa kiburi kikiingia, Mungu akikasirika, mkono wake unaondoka. Anakwambia sasa, kwa sababu sasa imefika mahali ukajiona ni wewe umefanya uwe vile ulivyo, sasa Mungu anakuondokea. Jina la Bwana lipewe sifa. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili 15 huwa kinasema kwamba Roho wa Bwana akamkuta Azaria alipokuwa anaenda kumlaki Asa. Roho wa Bwana alimkuta Azaria alipokuwa anaenda kumlaki Asa, kama siko kwa makosa. Akamwambia, Bwana yu pamoja nawe wakati wewe uko pamoja na yeye, na ukimwacha kwa sababu ya njia zako mbaya, hata yeye Bwana atakuacha. Hayo ndiyo maneno aliyoambiwa mwana wa Odedi. Jina la Bwana lipewe sifa. Nasikia ninaongea na huzuni nyingi kwa sababu wakati mwingine tumejipata katika hali hii tusipokujua. Juzi nilikuwa naongea na mtu mwingine na akaniambia, nilikuwa nahitaji msaada mahali, na akaniambia huyo mtu mwenye unataka akusaidie saa hii siwezi kumuongelesha, ni kwa sababu saa hii ukimhitaji anakuambia umulipe kwanza. Unasikia, umulipe kwanza ndio akufanyie kile kitu ambacho unataka akufanyie, na ukimlipa kwanza mnaanza kusumbuana, kwa sababu atakula pesa na ile kitu unataka afanye hatofanya. Lakini wakati alikuwa hana, wakati jina lake lilikuwa halijulikani, ni mwimbaji, wakati jina lake lilikuwa halijulikani, wakati Mungu alikuwa hajamweka mahali sahihi amefika, hata alikuwa anafika kabla ya shughuli ianze. Ni mambo ambayo yako hata katika nyumba za Mungu za ibada. Kiburi kimeingia mpaka katika nyumba za ibada. Nilikuwa ninaangalia wakati tulipokuwa tunamulilia Mungu, wakati tuko kule nyumbani, kanisa hata halijasementiwa, ni mchanga huko kule, tunamwaga maji kanisani ili tuliondoe vumbi. Lakini unakumbuka miaka ile ya kwamba tulikuwa tunaenda mbele za Bwana, unamulilia Mungu, hutaki kujua umevaa vipi, hutaki kujua kama umevaa kanzu nyeupe, hutaki kujua kama umevaa nguo nyeupe. Unamulilia Mungu, unaanguka kwa ile michanga, unamulilia Mungu, makamasi yanakutoka. Juzi nimesikia mnasema kwamba kwenda mbele za Bwana kulia ni upumbavu. Kiburi hicho. Huyo mtu mwenye anakuambia kwenda sahihi, eti mtu mwanaume kwenda mbele za Bwana kulia, makamasi yanamtoka, huo ni upumbavu. Sahi hawezi lia, lakini kuna wakati alikuwa analia, makamasi yanamtoka, akimulilia Bwana kwa sababu ya zile hali na yale mambo ambayo alikuwa amemsukuma wakati huo. Alikuwa amesukumwa na maisha.
Sasa Mungu alisikia kilio chake na akaona hayo makamasi na machozi yaliyokuwa yanaanguka katika kwa mchanga. Mungu akamhurumia, akamuinua, akamweka mahali pa juu. Sasa imefika mahali sasa yeye na mdomo wake anasema ya kwamba sasa mtu kulia mbele za Mungu wakati anaomba, huo ni upumbavu na ni kukosa adabu. Mungu atusaidie na atuhurumie. Kiburi kinapokuja kinaelekeza mwanguko, sababu baada ya kiburi huwa kunapatikana uharibifu, huwa kunapatikana mwanguko. Mpendwa, usimwache Mungu aliyekuongoza mpaka mahali umefika. Usimwache Mungu ambaye amekushikilia mpaka mahali umefika. Usimwache Mungu ambaye alikuokota wakati ulikuwa hauna maana. Eti kama hivi mimi leo naweza nikakaa, mimi Joel naweza nikakaa hapa nilipo, nikaja nikakwambia kumwaga machozi ama makamasi unapomlilia Mungu ni upumbavu. Mimi na kuna wakati nilitengwa, kuna wakati nilisukumwa nianguke, nikaanguka mikononi mwa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa hii nimeona watu wanalia na design. Wanalia na design. Wanalia na design. Mtu ako kanisani lakini analia na design. Asiharibu makeup. Kuna wakati tulikuwa watu walikuwa wanawake hawavai hizo vitu. Hawapaki makeup. Sisemi kupaka makeup ni kubaya, lakini acheni Roho wa Bwana achukue sehemu yake hata katika ibada. Acheni kumwambia Roho Mtakatifu wa Mungu vile ambavyo atafanya kazi yake. Sababu sasa wewe unapolia na design, unapopanguza machozi na design, sasa hiyo ni kusema kwamba sasa Roho Mtakatifu wa Mungu usitaki unifanye nikalie. Eti saa hii siwezi nikapiga magoti nikalia mbele za Bwana. Ili hali saa hii kanisa limesementiwa, si kama wakati kulikuwa ni vumbi. Lakini kwa sababu ya ustaarabu, saa hii tumekuwa wastaarabu. Hatuwezi tukaanguka mbele za Bwana mioyo yetu ikiugua mbele za Mungu na kumulilia Bwana. Wakati ule tulikuwa tunalia kwa sababu ya shida, kwa sababu ya umasikini na ufukara. Sasa hii Mungu ametuinua. Tumesahau Mungu alituinua. Hatuwezi sasa tukaenda mbele za Bwana kwa machozi ya furaha na kumwambia Bwana, tulikulilia wakati tulikuwa hatuna, hata sasa tumekuja tunakulilia, tunakuambia ni asante. Kiburi kinapoingia, mwanguko unaingia. Mtu wa Mungu, kumbuka mahali Mungu alikutoa, sababu kila mtu yuko na historia yake ya mahali Mungu alimuokota wakati alikuwa hana maana. Wewe Mungu amekutenga katika familia yenu, akakuinua, akakuleta. Mkono wa Mungu ukakubeba, akakuchukua kwenu. Mlikuwa watu masikini, mlikuwa watu ambao hawastahili, mlikuwa watu ambao hawana heshima kwa kijiji cha kwenu. Kama kwetu tulikuwa watu ambao walidharauliwa, Mungu akanichomoa kule akanileta. Itafika mahali nimkosee Mungu wangu maana. Mungu nisaidie nisifike mahali nikasahau na ile kazi ulionifanyia. Baba, naomba leo unisaidie. Jina la Bwana lipewe sifa. Roho ya kiburi. Kiburi hutangulia uangamivu. Kiburi huwa kinatangulia mwanguko. Proverbs 11 mstari wa 2. Hallelujah. Proverbs 11 and verse 2. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Mungu tuhurumie. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Aibu inatoka wapi? Na aibu ni nini? Kijapo kiburi. Mwandishi wa Mithali anasema kwamba kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Kiburi hutangulia mwanguko. Sasa hapa tunaona ya kwamba kijapo kiburi ndipo Ijapo aibu. Unajua aibu ni nini? Sijui kama unajua aibu. Aibu ni kuwa ulikuwa na kitu na sasa una. Hiyo ndio aibu. Unarudi kule kwenye ulitoka. Unawezaje kuja kutuambia eti saa hii kutoa makamasi ukilia mbele za Bwana ni upumbavu? Wewe mwenye ulikuwa unalia. Mungu alikuokota huko akakuinua. Saa hii ndio umejua, saa hii leo ndio umekuja ukajua kulia mbele za Mungu na kutoa makamasi ni upumbavu. Leo ndio umejua. Ijapo aibu, kijapo kiburi, jiandae, kwa sababu ndipo ijapo aibu. Kiburi na aibu ni mandugu, haziachani. Kwa hivyo kama hutaki aibu, achana na kiburi. Kitakuletea mwanguko. Utashuka, utashushwa. Kiburi kitakushusha, mtu wa Mungu. Achana na kiburi. Tumeona watu wengi ambao wameangushwa na kiburi. Ni wengi katika maisha haya ambayo tunaishi, na nitakusomea maandiko tuone watu ambao waliinuliwa na Mungu wakafika mahali wakaona ni wao wenyewe, naye Mungu akawaambia, mtajua mimi ndiye ninayetawala mbingu na dunia, na mtajua miliki zote za duniani ni zangu. Kaida liitheru. Eti sasa Mungu amekubariki kidogo tu, umenunua kagari, umeanza kupata shilingi 5, 10, sasa umeona sasa ulikuwa huna mambo mengi, sasa mambo imechipuka. We, ninakuonya mbele za Bwana, kama hutaki kiburi, achana. Kama hutaki aibu, achana na kiburi, kwa sababu ijapo kiburi ndipo kinapopatikana kianguko. Tembea nami katika kitabu cha Danieli. Nataka tusome Danieli. Na tunasoma Danieli 4. Ni ndefu sana, sitaki utasoma, utaanza 4 hapo mwanzo, uanze 4:1, ushuke nayo kabisa. Lakini kwa sababu ya wakati sitaki nisome yote. Nataka nisome mstari wa 26. Alafu nisome tena, nianze tena hapa. Wacha nisome 26 niendelee kidogo. Biblia inasema kwamba na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo kwako. Acha nirudie. Ufalme wako utakuwa imara kwako baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo ninazotawala. Huyu ni Mungu ambaye anamwambia Nebukadneza. Hii ni historia ya Nebukadneza, mfalme Nebukadneza wa pili. Na hapa ni baada ya kuota ndoto. Kuna ndoto ameota hapa, na Danieli akaitwa ili akamtafsirie hiyo ndoto yake. Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini. Huenda utapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Unajua Mungu akikupenda na kabla uharibifu uje, Mungu huwa kwanza anatuonya kwa sababu ni baba yetu na anatupenda. Na hata wewe nikisema Mungu hajakuonya siwezi kuwa ninadanganya, kwa sababu Mungu amebebana na wewe mpaka mahali amekufikisha. Na kwa hiyo akiona kuna njia ambayo unaienenda ambayo itakuletea shida, Mungu mpaka akuoteshe ama akupee maono, akwambie hii njia ambayo unaipitia sio. Na kwa hiyo Nebukadneza kuna kitu anataka kufanya hapa, lakini kabla ya hiyo Mungu alimuonya na Danieli akamtafsiria hiyo ndoto. 28 inasema kwamba hayo yote Yakampata mfalme Nebukadneza baada ya miezi 12, huo ni mwaka. Alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, sikia kiburi. Mungu amemsaidia, amejenga milki. Mungu amemfanya akuwe mkubwa. Mungu amemfanya akamuinua Nebukadneza. Kwa nguvu za Mungu akampa kila kitu ambacho kilihitajika. Kiburi kikamuingia. Kajenga manyumba ya kifahari. Sasa yuko katika nyumba yake ya kifalme akinena maneno haya. Anasemaje? Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya nyumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Nataka ukumbuke kuna mahali Mungu amesema ya kwamba hagawanyagi utukufu wake na mwanadamu. Sasa huyu kiburi kimemuingia. Ehe, twende. Hata neno lile alipokuwa katika kinywa chake, hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe mfalme, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye aliyemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza nikainua. Sasa sikia, sitaki nisonge huko. Hiyo ndio ile ndoto Nebukadneza alikuwa ameota. Na Mungu akamwambia, kwa sababu ya kiburi na kwa sababu ya kujiinua, mimi utajua mimi ndiye Jehova niliyekufanya vile ulivyo leo. Nitakushusha mpaka uniabudu. Nitakushusha mpaka ujue ya kwamba mimi ndiye ninayetawala dunia na hii mbingu. Madhaninga ya rogosho. Na Mungu alitimiza neno lake. Baada ya miezi 12 alimpata Nebukadneza akizunguka kwa nyumba yake, akijisifu, akijiinua, vile amejenga, vile amefanya, vile alivyo, vile anaweza, vile anafanya, akampata. Na neno la Mungu linasema kwamba hata maneno ya kinywa chake hayakuwa yamekwisha. Yule malaika ambaye alikuwa amemuona kwa ndoto akaja akamwambia hii ni sauti inatoka mbinguni. Na kama vile Mungu alivyokuwa amesema kwa ndoto, sasa ni wakati wa kutimiza alichokifanya. Sababu Danieli alimwambia abadilike, lakini hakusikia. Ni kama vile hata leo hii unaonywa na neno la Mungu uachane na kiburi, sababu mwanguko utafuatilia, lakini kwa sababu ya kuwa na moyo mgumu kama wajiwe huwezi ukabadilika. Sasa sikia neno la Bwana, kiburi kijapo kuja kinafuatana na mwanguko. Lisikie neno la Bwana siku ya leo mpendwa, ya kwamba usipobadilika aibu zitakupata. Neno la Bwana linasema kwamba Nebukadneza mfalme wa Babeli akafukuzwa kutoka kwa watu. Enzi 7 ni miaka 7. Na Biblia inasema kwamba Mungu alimfanya ale nyasi kama ng'ombe. Mungu alimshusha kiasi hicho, alimfanya ale nyasi kama ng'ombe.
Miaka 7 Nebukadneza mfalme wa Babeli alikaa chini ya umande wa mbinguni miaka 7 akikula nyasi. Kwa nini? Kwa sababu alijiinua, Mungu akakasirika. Alijiinua, kiburi kilimuingia, lakini hakulisikia neno la Mungu alipoonywa na Danieli. Mpendwa, sijui Mungu amekutoa wapi na sijui safari yako na Mungu imekuwa vipi, lakini niruhusu nikuambie neno hili: usipobadilika, kiburi kitakapokubeba, kiburi eti saa hii unaweza ukaongea anything. Kuna wakati ulikuwa unafashirira sana maneno ukiongea kwa kinywa chako, maneno ya kinywa chako hayakutoka hovyo hovyo, lakini saa hii unaweza ukaongea anything kwa sababu pesa uko nazo. Mungu amekupea gari, Mungu amekupea pesa, so unaweza ukaongea tu chochote ambacho unaweza ukasikia kusema kwa mdomo wako. Acha nikuambie, ijapo kiburi, mwanguko unafuatilia. Saa hii kuna waimbaji wengi, nirudi pale kwa waimbaji, eti unaweza ukapigia mtu simu ukamwambia nataka unipatie backup ya wimbo, akwambie siwezi patikana. Wimbo moja nakwambia nataka 5,000. Na sisi miaka 2014 tulikuwa tunalipa wimbo shilingi 500. Ni nini kimebadilika? Mtu huyo anakuambia niko busy, wakati ule alikuwa hayuko busy. Eti saa hii ni kipawa cha Mungu amempa, na ni kweli ni kipawa kwa sababu si chake, na backup si mbaya, lakini yule mtu ukimwambia nataka uje, atakwambia siwezi patikana. Wapendwa, sijui tunaelekea wapi, lakini tuangalie ni wapi tumeanguka. Kama nilikuwa ninaitwa ninafanya backup, kulipa hata si issue. Lakini kwa nini saa hii kiburi kikuingie? Wewe ambaye ulikuwa unatafuta nyimbo za kubaka, wewe ambaye umebarikiwa na kipawa cha uimbaji, badala ushikilie wale ambao wanakuja, sasa kiburi kimekuingia hata hawawezi wakakufikia. Hii neema huwa inaachaniwa. Kuna wengine waliokuweko mbele zetu na sasa hawapo. Nebukadneza alikaa miaka 7. Mungu alimfanya akakaa kama ng'ombe, kucha zake zikawa ni kama kucha za kuku ama za ndege, nywele zake, Biblia inasemaje? Sasa saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Huyo mtu unaona alikuwa anakaaje? Ukipiga tu picha ya mfalme Nebukadneza, wewe unaona alikuwa mtu sampuli gani? Ni nini alifanya? Kiburi kilimuingia. Nataka tusome neno la mwisho. Sitaki nikupe mifano mingi. Wacha nikupatie mfano wa mwisho. Twende pale katika kitabu kile cha Second Chronicle 26. Second Chronicle, Mambo ya Nyakati 26. Nimetangulia kukwambia watu wengine kama sisi hatukustahili kuwa vile tulivyo, ni kwa neema ya Mungu. Lakini ifike mahali nianze kumdharau huyu Mungu aliyenitoa matopeni, huyo Mungu ambaye amenipaka mafuta nikakaa vile nilivyo, nianze kumkosea heshima kwa sababu ya roho ya kiburi. Mungu nisaidie. Second Chronicle 26 verse 16. Lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka. Ni nani huyo? Ni mfalme Uzia. Alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana. Ukisoma historia ya Uzia, Uzia nafikiri sijui, lakini nafikiri niko sawa. Yeye ndiye mfalme ambaye alianza uongozi akiwa mtoto sana, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba alikalia kiti cha ufalme akiwa na miaka 16. Miaka 16 akawa mfalme wa Yuda kwa niaba ya Amazia baba yake, mfalme Uzia. Na wakati ule akiwa na umri wa miaka 16 na alipoanza kutawala kule Yerusalemu, alikuwa mzuri sana, sababu neno linasema kwamba alifanya yaliyo adili machoni pa Bwana sawa sawa na yote aliyofanya Amazia baba yake. Alijitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika mambo ya Mungu. Unajua, katika kila maisha ya mtu, hata wewe ukipotea, kuna mtu atakuonya. Katika kila maisha ya mwanadamu, Mungu huwa amempatia mtu mahali ambaye atakuwa anakuangalia. Atakuwa anakuambia, my brother, hii njia unayoipitia si nzuri. So kuna mtu huyu ambaye alikuwa anaitwa Zekaria, na neno la Mungu linasema kwamba alikuwa na fahamu sana katika mambo ya Mungu. Na neno linasema kwamba Uzia, maadamu alipokuwa anamtafuta Mungu, Mungu naye alikuwa anapatikana kwake. Alianza na Mungu. Miaka 52 huyu kijana alianza vizuri, alianza na Mungu. Lakini ilifika mahali baada ya kujenga, baada ya ufalme wake kukita mizizi, akawa na majeshi mengi, akawa na kila kitu ambacho mwanadamu maybe anaona kina kiko sawa kwake. Sasa moyo wake ukajawa kiburi. Neno linasema kwamba alipopata nguvu zaidi, moyo wake ulijiinua. Ni nini alifanya? Akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukiza. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa wakamzuia, sababu haikuwa sheria ama haikuwa kazi ya mfalme kutoa dhabihu. Kazi ya kutoa dhabihu kwa Bwana ilikuwa ni ya makuhani, ilikuwa ni akina huyu mtu ambaye anaitwa Azaria kuhani na wale wengine waliokuwa nao na watoto wa Haruni. Hao ndio walikuwa wamepewa hiyo kazi ya kutoa, ya kuvukiza uvumba katika madhabahu ya Mungu. Sasa moyo wa Uzia umejiinua, akaona hata mimi si ni mwanadamu na ninajua hizi vitu, ninaonaga vile wachungaji wanafanyaga, si hata mimi naweza nikafanya. Akaingia, akakatazwa na makuhani kwa sababu walijua ni nini kitakachomfuatia. Makuhani walijua hii kitu Uzia anafanya ni nini kitakuja kimletee, akakataa. Alifanya nini? Wakamzuia Uzia mfalme, wakamwambia, si haki yako Uzia kuvukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu ili wafukize uvumba. Toka.
Katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu. Akaghadhabika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukizia uvumba, naye hapo alipowaghadhabikia makuhani, ukamtokea ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani nyumbani mwa Bwana, karibu na madhabahu ya kufukizia uvumba. Azaria kuhani mkuu na makuhani wote wakamtazama, na angalia, alikuwa na ukoma pajini mwa uso. Wakamtoa humo upesi, hata na yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga. Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake. Angalia mtu mwenye alikuwa ni mfalme ambaye aliheshimika, mtu ambaye alikuwa anamtafuta Bwana, Bwana anapatikana. Mtu ambaye alikuwa anaenda mbele za Bwana kutafuta uso wa Mungu, Bwana anapatikana kwake. Sasa aibu imempata, ametengwa na kila mtu, sababu ukishikwa na ukoma wakati ulikuwa unatengwa, unawekwa nje, unatupwa kama mnyama. Na zaidi ya mbaya mbaya zaidi, Mungu alimpiga na ukoma katika kipaji cha uso hapa, ili kila mtu aone ni kitu gani mfalme Uzia amefanya. Unajua tumezuia ukoma unashika miguuni, ilimshika hapa, kipaji cha uso ni hapa. Mpendwa, huyu mtu alikufa na aibu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kiburi kijapo, jiandae mwanguko. Kiburi kinaleta aibu. Eti alipokuwa na nguvu sana, moyo wake ulitukuka, moyo wake ulijiinua. Yule mtu ambaye alikuwa analilia Bwana, machozi yanamdondoka, makamasi yanamdondoka. Wakati ule ambaye alikuwa hana chochote, wakati ule ambao alikuwa anamulilia Mungu akimwambia, Bwana, kama ningepata neema kwako ukanibarikie kweli kweli. Wakati ule tulipokuwa tunaenda mbele za Bwana, hata siku ya Jumapili hatuna sadaka ya kutoa mbele za Mungu. Wakati ule tulipokuwa tunafua nguo ndio ikauke ndio uivae tena. Wakati ule tulikuwa tunatembea viguu chuma bila viatu. Wakati ule tulikuwa tunalala bila kula chakula. Tunaenda mbele za Bwana na moyo wa ukweli, kwa sababu Mungu alikuwa anatuelewa. Mungu alikuwa wakati huo tuko karibu sana na yeye, kwa sababu ya zile shida ambazo tuko karibu na zinatusukuma kwenda kwake. Tunafunga siku 3, tunafunga siku 7, tunafunga siku 30, tukimwambia Mungu, kama ni mapenzi yako Bwana, tuondolee hii hali ya ufukara na umasikini. Lakini sasa baada ya kupata nguvu sana, baada ya kubarikiwa na magari, baada ya majina yetu waimbaji wakubwa kujulikana, baada ya kupata makanisa makubwa, baada ya kupata pesa kwa benki, mioyo yetu ikatukuka. Sasa hatuombi tena. Sasa hatuendi mbele za Bwana. Sasa hatulii tena mbele za Bwana. Tumekomaa. Wakati ule tulikuwa ni watoto. Unajua watoto ndiye mtoto ndiye huwa analia. Mtoto ndiye analiaga mbele za baba yake. Sasa hii tumekomaa. Mtu mzima huwa halii. Wewe uliona wapi mtu mzima akilia? Hata kwako nyumbani unaliaga. Wakati ule tulipokuwa tunanyenyekea mbele za baba yetu wa mbinguni, wakati huo tulikuwa sisi ni watoto. Sasa tumekomaa, tumezeeka. Mtu akizeeka huwa halii. Na ndio maana yake unasikia mwanadamu anaweza akafungua mdomo akasema mtu akilia mbele ya kanisa ama mbele ya watu ni upumbavu. Yeye amekomaa, alikuwa analia wakati huo, wakati huo alikuwa ni mtoto. Sasa amepata pesa, amepata mali, amepata magari, moyo wake ukainuka, moyo wake ukajiinua, akasahau na Mungu, akasahau na mahali Mungu amemtoa. Mpendwa, dhambi ya kiburi itakuletea mwanguko.
Jihadhari sana na hii roho ya kiburi, manake imewaangusha watu wengi, imewaangusha watu wengi. Walikuwa na pesa, sasa hawana. Angalia mtu kama Nebukadneza, mfalme, mtu mkubwa, alisema Babeli nimeijenga, hii fahari yote nimeijenga ili nikaweze kupata utukufu siku zijazo. Neno hilo Bwana akalishika akiwa mahali pake patakatifu. Mungu akakasirika na jambo hilo, akamwambia Nebukadneza, sasa nitakushusha ndio ujue mimi ndiye Mungu niliyekufanya uwe mkubwa. Usikubali aibu ikupate, achana na kiburi. Bwana amenituma tu kwako leo nikuambie, usikubali aibu ikupate. Usisahau na mahali Mungu amekutoa. Mtu wa Mungu, achana na kiburi, sababu kiburi kitakuletea mahangaiko, kiburi kitakuletea shida, kitakuletea aibu. Uzia, mtu ambaye alichukuliwa na miaka midogo akawekwa katika kiti cha ufalme na akaanza na Mungu, lakini tunaona alikufa vibaya. Alikuwa mtu ambaye ametengwa kwa sababu moyo wake ulijiinua. Mungu atusaidie na Mungu atusamehe sana. Bwana alikuwa amenituma nikuletee ujumbe huo na sitaki niongezee kitu kingine. Kama neno hili ni nzuri na limesaidia moyo wako, comment tu hapo kwa section ya comment section, comment tu, na ukicomment share tu ujumbe huu, tusaidie watakatifu wa Mungu. Tumetoka mbali na tunaenda mbali. Ni kazi kubwa sana Mungu ameifanya tufike mahali tulipo. Sioni kama ungependa kurudi mahali ulikuwa kwa sababu ya kiburi. Sioni kama ungefurahia kurudi mahali ulitoka kwa sababu ya mwanguko ulioletwa na kiburi. Kwa hivyo Bwana atuhurumie na Bwana atusaidie. Tutakutana wakati huu mwingine Bwana akiniambia nikuletee ujumbe. Bwana akubariki. Shalom.